Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Naitwa Amina Talib Ali, ni kamishna Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Malalamiko kwa kweli tunapokea malalamiko mengi kama tunavyoelewa kwa mujibu wa katiba yetu imetoa haki nyingi kwa wananchi. Kwa hiyo mwananchi anapohisi kwamba haki yake imevunjwa, anatakiwa aidai haki yake ili aweze kuipata. Kwa hiyo tume tunapokea malalamiko, lakini malalamiko hasa hasa mengi ambayo tunayapata kama tume, tunapokea sana malalamiko kuilalamikia mahakama. Mara nyingi wale ambao wametiwa hatiani wanategemewa kupata zile proceedings za hukumu ambazo zimetolewa, yani utaratibu mzima wa kesi ilivyotolewa. Kwa mara nyingi tunapokea malalamiko hayo ya watuhumiwa, wamekwisha tolewa uamuzi mahakama, lakini wanacheleweshewa kupatiwa zile hukumu zao. Lakini pia tunapokea malalamiko mengi ya watumishi wa serikali kuzilalamikia taasisi zao, mara nyingi kwenye uvunjifu wa misingi ya utawala bora, lakini vile vile na haki zao kama ni watumishi katika taasisi zao mbalimbali. Pia tunapokea malalamiko kwa watumishi kuhusiana na hii mifuko mbalimbali ya mafao. Wanapomaliza, wanapostaafu, wanakuwa wanacheleweshewa ama wanapata mafao pungufu, NSSF, PSF, LAPF. Yaani malalamiko mingi ya mifuko tunayapokea kwa watumishi ambao wanastaafu lakini wanacheleweshewa weza kupata, au wengine wanapata lakini wanapata ni pungufu sana. Lakini pia tunapokea malalamiko mengi ya masuala ya migogoro ya ardhi. Hayo ndo malalamiko mengi ambayo tume tunayapokea, na sisi tukishapokea basi tuna utaratibu wetu wa kuweza kuyatafutia ufumbuzi ili wananchi wale na wao waweze kupata haki zao kama zilivyoainishwa kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sambamba na katiba ya Zanzibar. Sasa hivi mtandao wetu uko kwenye majaribio. Hata ukifungua kama unavyotaka kuingia kwenye Tigo Pesa, basi utaikuta tume nayo iko kwenye huduma za serikali, na utapewa maelezo pale, andika lalamiko lako, uko wapi na mambo mengine. Kwa hiyo ile ndiyo ambayo tunahisi kwamba itakuwa ni urahisi kuweza kuwafikia wananchi. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi, mara tutakapomaliza tutauzindua huu mfumo ili watu waweze kuleta malalamiko yako. Huko nyuma ulikuwa unapiga simu, unaleta message za ujumbe mfupi, pia tulikuwa tunatumia na tunapokea malalamiko mengi. Hivi sasa niwaambie, katika majaribio tu, tuko kwenye majaribio, basi tumeshapokea malalamiko zaidi ya 800. Tuko kwenye majaribio tu. Kwa hiyo ukimaliza tutauzindua na tutawaambia wananchi kwamba tumezindua mfumo, hata ukiwa na simu ya aina gani. Kwa kweli malalamiko makundi yote yanaleta. Wanaume wanaleta, wanawake wanaleta. Kwa sababu kama nilivyosema, malalamiko yanatoka kwenye maeneo kama nilivyowataja, maeneo ya kazi. Kwa hiyo kwenye kazi kuna wanawake, kuna na wanaume. Kwa hiyo moto tunapata yanatoka kwenye watu kudai mienendo yao ya kesi. Kwa hiyo yanatoka, lakini kwenye mienendo ya kesi mara nyingi wanaleta wanaume kwenye mienendo ya kesi. Lakini kwa mfano kama ya kazi wanaleta pande zote mbili. Kuna masuala ya ndoa, wanandoa wanapoachana, kuna masuala ya watoto. Hatushughulikii na masuala ya wanandoa, tunashughulikia na masuala ya maslahi ya watoto. Kwa hiyo hii mara nyingi ni wanawake wanaoathirika, wao ndio wanaoachiwa mzigo wa watoto. Wababa kama mnavyojijua kawaida, mnakwenda na zenu, mnatafuta wanawake wengine, nao pia mnawaachia mizigo. Kwa mara nyingi wanawake ndio ambao wanaleta malalamiko haya. Kuna malalamiko ya ardhi, pande zote mbili zinaleta.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.